Assalamu alaikum, hi everyone, karibuni tena katika chaneli yangu. Kama ni mgeni usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare na marafiki, na pia usisahau kubofya kengele hapo kando ili uwe wa kwanza kuona video yangu yoyote ninayopost. Na leo nitaenda kuwafundisha namna ya kutengeneza juisi ya biashara kwa njia rahisi sana. Natumai mtaipenda na mtaijaribu. Na kwa mahitaji yetu tutahitaji maji lita 18 na pia tutahitaji sukari kilo 1. Utachukua maji yako, weka kwenye ndoo, weka sukari, alafu endelea kuweka rangi. Hiyo rangi mimi nimeweka nyingi sana, lakini kipimo kinachofaa vizuri ni kijiko nusu cha chai. Mimi yangu nilikoleza mno, kwa hivyo hakikisha unapunguza. Pia ikizidi haina shida, lakini ni bora ukapunguza, yani ikawa hivyo nusu kijiko cha chai. Hiyo ni ndimu ya unga, natumia vijiko viwili vikubwa, na kama hauna yani kipimo hicho, mimi nimetumia kipimo changu cha kifiniko. Kama mnavyoona hicho kifiniko ndicho nilichotumia. Ni kifiniko cha ile chupa ya 10 liters. Na hizo ni altunsa tunaweka kwa sababu ya flavor. Unaweza kutumia yoyote ile, mimi nimeamua kuitumia hiyo na nimeweka pakiti tatu. Kama mnavyoona hizo zinasaidia kuongeza ladha na pia harufu nzuri na utamu pia unazidi. Kwa hivyo unaweza kutumia zozote zile zenye utapenda. Alafu pia tuko na arki ya Vimto, nimetumia vijiko viwili vikubwa kama mnavyoona hapo. Na tunaweka hii pia kwa sababu ya ladha, manake juisi yetu ni ya Vimto. Tutakoroga vizuri kama ninavyofanya mimi hapo. Koroga hadi uone, yani hadi uhisi sukari yako imechanganyikana vizuri na maji, yani imemumunyika hivyo namaanisha. Na hii recipe, yani hii video nilikuwa nafanya nikiwa shamba nyumbani kwetu, huwa tunauza hizi juisi. Na juisi kulingana na hichi kipimo tulichofanya tunapata chupa 46 na faida yake ni 250. Na katika faida basi kuna stima, nadhani stima kila mtu anajua, maanake ukiweka kwa fridge zinatumia stima. Huwa tunatoa 50 ya tokens ama ya stima ama ya umeme. Kwa hivyo faida yake ni 200. Sasa ukiweka 200, 200, 200, baada ya miezi kadhaa utakuwa uko mbele. Na hapo tutatumia kichujio kwa sababu tunataka kuchuja juisi yetu. Yaani usiiweke direct, hakikisha unaichuja, labda sukari ilikuwa na chenga chenga zozote ziweze kuchujika kama ninavyofanya mimi hapo. Hapo nachuja mwanzo, alafu ndo nianze kuzipima. Kwa hivyo kama unataka kuanza biashara, unaweza kuanza biashara hii hasa wakati wa jua kali, basi utapata faida. Kwa kupima tunatumia glasi, na hiyo ni glasi taonesha vizuri. Na hapo kando hakikisha ushaosha chupa zako na vifuniko vyako umeweka mahali vizuri. Baada ya kufanya hivyo, utaendelea kufanya kama ninavyofanya mimi, na hicho ndio kipimo kizuri, yani utakuwa umepima sawa sawa juisi zote. Na utaendelea kufanya hivyo mpaka juisi zako zote ziishe. Hivyo ni vifuniko. Na hakikisha katika biashara hii uko msafi sana, yani juisi zako unahakikisha, ni sorry si juisi, chupa zako hakikisha unaziosha vizuri na vifuniko unaviosha vizuri pia, alafu unaviacha vinakauka, inakuwa ni bora. Sasa hiyo ndio glasi ambayo mimi nimeitumia, na glasi hiyo tunauza shilingi 10. Kwa hivyo kuna baadhi ya chupa hiyo glasi huwa haijai vizuri. Kwa hivyo pia kuwa makini wakati unatafuta chupa zako. Chukua chupa ambazo zitaendana vizuri na glasi yako, itakuwa bora. Kama mnavyoona juisi zetu tumezimaliza na ziko tayari. Asanteni sana kwa kuangalia hii video, natumai itasaidia mtu mmoja ama wawili, na utakapopata hii video share na wengine nao waweze kufaidika. Thank you so much. Bye.